Kikao cha baraza la madiwani Ilemela robo ya kwanza kimefanyika kwa kupitia na kufanikiwa kupitisha ajenda 10 zilizojadiliwa. Awali, kabla ya mapitio hayo, wajumbe wakauliza maswali ya papo kwa papo. Wakati TARURA wakiulizwa kuhusu ukarabati wa barabara, suala la ufaulu na pongezi kwa matokeo ya darasa la saba likatajwa pia. Lakini swali la msingi hapa ni nini maandalizi kuwapokea hatua inayofuata?
Swali langu la msingi sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu imejipangaje na ufaulu wa watoto upande wa vyumba vya madarasa na upande wa madawati ili wasibaki nyumbani kwa sababu ya uhaba wa vyumba vya madarasa na madawati?
Swali langu, kutokana na ahadi ambayo walikuwa wametuahidi watu wa MWAUWASA kwamba maeneo yote yaliyo na shida ya maji katika kata zetu hususani Pasiansi, Kirumba, Kitangiri, kwamba watakapokamilisha ujenzi wa lile tenki kubwa, wananchi hao wataondolewa adha ya maji. Ninaamini kwamba lile tenki liko tayari, hasa kwa dalili ambazo zilijionyesha. Iko siku tulikosa maji mji mzima, tukaambiwa ile tenki linakamilishwa. Je, ni lini maeneo haya yatapata maji ya uhakika?
Ametuambia Kiseke anafungua njia ya Green View kupitia Pasiansi, lakini tuna hii barabara kupitia PPF kwenda Kawekamo kwa Mheshimiwa Jafes. Tulikuwa tunaomba zisogee zile zigeuzie kabisa huko mwisho kupita kwenye uwanja wa kituo cha polisi, ingewasaidia sana wakazi wa maeneo hayo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina naitwa Denisa Venus Pagula, ni diwani viti maalum manispaa ya Ilemela. Swali langu nalielekeza katika TARURA. Ni lini TARURA wana mpango wa kurekebisha mabarabara yote ya manispaa ya Ilemela kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha? Na pia waliwahi kuiahidi baraza hili kwamba watapitisha greda kila wiki kwa wiki kila kata. Ni lini mpango huu unakamilika?
Suala la dharura kutoka kwa diwani wa viti maalum Mheshimiwa Rosemary Mwakisalu akiomba kipaumbele madaraja yaliyopata dhoruba ya mvua na kusababisha tishio la kusomba watoto hasa wanafunzi linamnyanyua Mheshimiwa mbunge wa Ilemela Dr. Angeline Mabula na kutia msisitizo.
Na mimi pengine niungane tu na Rose. Na kumbuka naibu waziri alipokuja tulizunguka naye katika maeneo yote na madaraja yale ilikuwa ni sehemu ya kipaumbele ambapo aliahidi kwamba pesa watakazoleta ambazo tuliomba kama special ombi maalum kutoka Ilemela baada ya kuwa tumeshapata matatizo katika maeneo hayo, aliahidi na nakumbuka kuna pesa ililetwa. Sasa sijajua katika mpangilio wenu mlipeka kipaumbele wapi, kwa sababu aliahidi kuleta pesa ya madaraja sita, na katika sita lile daraja analolizungumza Rose ilikuwa ni moja ya madaraja ambayo yalitakiwa kujengwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna haya madaraja ambayo yamejengwa katika hizi barabara mpya ambazo tumeweka huku, yamejengwa na sasa mvua zimeanza, lakini barabara zile hazijaanza kukarabatiwa. Tutakuwa tumepoteza pesa bure katika kutengeneza yale madaraja, alafu mabarabara tukayaacha, kwa sababu mvua zinaponyesha zinaanza kula sehemu ya yale madaraja. Sasa mimi ningeomba katika hayo ambayo naibu mstahiki meya ameelekeza, waweke kipaumbele kwenye hilo daraja ambalo watoto wamenusurika na mvua ndo zimeanza.
Katika kikao hiki kilichoongozwa na mwenyekiti mstahiki naibu meya Wilbard Kilenzi, pia kilijadili taarifa ya mkurugenzi kuhusu mapato na matumizi.
Halmashauri ya manispaa yetu katika kipindi hichi iliweza kukusanya shilingi bilioni 1.1 kama inavyoonyeshwa katika taarifa yetu, bilioni 1.694 kama inavyoonyeshwa katika taarifa yetu ya mapato na matumizi. Matumizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika miradi ya maendeleo ilikuwa milioni 274, lakini tunapokusanya si kwamba tunatumia pale pale. Kwenye taratibu za miradi ya maendeleo inachukua muda kidogo. Kwa hiyo sasa hizi kwenye akaunti kwa ajili ya shughuli za maendeleo tunazo fedha kama shilingi 400 hivi kwa ajili ya kutekeleza shughuli za maendeleo. Kwa hiyo si muda mrefu ikiwa na fedha zile za wanawake na vijana. Kwa mfano, tumeweza kutenga asilimia yote 100 au tunaweza kusema hivyo asilimia 10 yote kwa makusanyo haya kwa robo ya kwanza.
Kwa Kwa kauli moja, kikao hiki pia kimekubaliana kuandaa utaratibu maalum wa kuwapongeza wale waliofanikisha wilaya ya Ilemela kufanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.